Kwa Chadema niwahakikishie tu ni kwamba tunajifunza na tunachokisikia hapa na viongozi wenzangu tuna kitafakari. Tumesikia ushauri kuhusu mambo yao, nimesikiza statement za watu wa ODM, wengine kwa kweli wamejaribu sana kuwa objectives, lakini wengine kumekuwa na hisia za kiuchaguzi ambazo ninaelewa, lakini bado la kusema zaidi ni kwamba kuna hatua kubwa sana wamepiga Wakenya, kubwa sana. Ukiangalia muundo wa tume, mimi nilikuwa naangalia ile framework yao, namna tume yao inavyotoa matokeo kutoka kwenye kituo, wakala anavyopewa access ya kupiga picha ya matokeo, mwananchi anaporuhusiwa, yanapotumwa kwenda boma kwa returning officer. Ukiangalia hiyo verification process, ukiangalia na uhuru wa tume yenyewe na ujasiri wa mwenyekiti wa tume juu ya haki, unasema kwamba kuna hatua kubwa imepigwa, na yale matatizo yaliyojitokeza mengine madogo madogo ambayo ni madogo sana kukompea na matatizo mengine ya uchaguzi Afrika Mashariki, unaweza ukasema watarekebisha kwa muda mwafaka. Tatizo kubwa Kenya bado ni ukabila, bado ni ukabila, na wanaoweza kuukomesha ni vijana, ni generation ya sasa wanaweza wakakomesha. Ndio sababu ukiangalia katika siasa hizi, wao wenyewe wanasema siasa hizi ukabila haukuwa concern sana, lakini votes pia zimedecide sana kura za ukabila. Ukiangalia kwa mfano Eastern kule kwa kina Kalonzo, nafikiri kule Kalonzo pia ameweza kupull kura nyingi sana kwa Raila, kwa sababu Kalonzo alimuunga mkono Raila. Ukiangalia Rift Valley watu wamekwenda na Ruto, na unaona kwamba hata kule Baringo Senator Gideon Moi ameadhibiwa na Wakalenjini kwa sababu ameonekana anakwenda against vile vile na Ruto kwenye nafasi ya urais, na wale wote waliomuunga Ruto mkono kwenye Kalenjin wote wamekuwa successful. Sasa wanaweza wakaondoa hili tatizo ni Wakenya generation ya sasa, na vinginevyo wataendelea kuwa wanajadili chaguzi zao kwa kutumia blocks, na ikitokea kwa mfano mtu yoyote ule ana quality kabisa ya kiuchaguzi, lakini anaweza akafund election akaweza kuwaunganisha Wakikuyu, akawaunganisha Wakalenjini hata na Wajaluo pamoja na let's say na kabila lingine let's say la na Wakamba, huyo mtu atashinda uchaguzi.
Wakamba.
Na utaona BBI kwa mfano, BBI ilikuwa haiji na msingi wa BBI ilikuwa ukiwasikiliza, ulikuwa ukimsikiliza Uhuru na Raila, ulikuwa unaona kwamba, mimi niliuliza siku moja na niliwauliza hawa viongozi wakubwa tu baadhi huko Kenya nilikuwa nao marafiki zangu, na nilimuuliza siku moja tena Profesa Wajackoyah na baadhi ya wabunge tulikuwa nao pale Nairobi pale Zehud, nikauliza kama BBI target yake ni kuiunganisha Kenya, alafu mbona BBI inamtenga Ruto? Mbona BBI kama haina support ya Kalenjin? Utetezi ulikuwepo mwingi, lakini ukiangalia BBI ilivyokuwa imetengenezwa, BBI ilikuwa inatengeneza vyeo na vile vyeo vilikuwa ni blocks. Yaani kwa mfano BBI ingetoa mfano nafasi ya prime minister, makamu wa rais wawili, kwa ukitoa rais ni Raila, ukamchukua Kalonzo ukamfanya vice president, ukamchukua Mudavadi ambao nafikiri ni second tribal kwa wingi wa kura pengine kama sikosei, ukamfanya makamu wa pili wa rais, ukamchukua Uhuru pengine ama one of the mtu muhimu kwenye jamii ya Wakikuyu ukamfanya kuwa waziri mkuu. Maana yake unakuwa na makabila manne makubwa. Maana yake leadership ya Kenya ingeendelea kuamliwa na makabila, na hii ilikuwa ni mbaya sana. BBI ilikuwa inaendelea kuzaa msingi mkubwa wa ukabila, na nimependa statement ya Ruto, nimeiona kwa Citizen. Ameulizwa habari ya handshake, akasema "I don't know, I don't understand the noise of handshake, ila nachojaribu kufikiria ni kwamba nitaendesha serikali ambayo ita entertain democracy na utawala wa sheria ili kuwepo na role ya opposition katika nchi ambayo itaifanya serikali yangu kuwepo na check and balance katika serikali yangu." Ni very genuine statement kwamba zile issue za kuwafanya wapinzani kuwa part ya serikali, maana yake anasema inaondoa check and balance, na hicho kitu kimeondoka 5 years ago, na hiyo betrayal ambayo Wakenya wanasema watu waliiona kwa Raila, watu wengi waliiona kwa Raila, na ndio sababu kitu cha ajabu sana, Maria, kwamba for the last 5 years ago Ruto alibehave kama opposition na Raila akabehave kama mtawala. Sasa kuna watu, na ndio hiyo vile 15 to 10% kwenye referendum ile, unakumbuka kwenye polls, Maria, kila polls walikuwa wakifanya watu mbalimbali, kulikuwa kuna kati ya 10 to 12 ama to 15% walikuwa wanasema wao hawajaamua watampigia nani kura. Nafikiri hao ni wale thinkers wanasema sasa hapa nani mpinzani? Sasa Wakenya wenyewe, vijana wa Kenya wa sasa lazima wakubali kuachana na ukabila. Wanaweza wakafikiri viongozi halo halo
Ndio. Ya, nakusikia, nakusikia.
wanaweza unawafavor kwa namna moja ama nyingine, na hata demokrasia ya Kenya, uimarikaji wake wa haraka haraka, commanding, I mean, commanding point yake inatokana na ukabila. Kwa mfano leo Raila kungekuwa hawajasaini agreement za peace na kungekuwa hakuna mfumo wa kwenda mahakamani, Raila angeweza kucommand Nyanza leo iingie barabarani na Nairobi isingekuwa, ingekuwa na nafasi, ingekuwa kwenye wakati mgumu sana. Lakini nafikiri kwa sababu ya mambo ambayo wamekubaliana, nafikiri kidogo inaleta ugumu. Nimeona na statement ya jeshi la polisi kidogo ikipongeza jinsi ambavyo mchakato umekwenda. Sasa ukabila, Maria, ni shida kubwa na Wakenya wanao entertain sana, na kwa sababu wanao entertain kwa sababu ukishakuwa endorsed na mtu kama Raila Pwani, nani, let's say kule Nyanza, na sasa hivi ukishakuwa endorsed na Ruto Kalenjin, Kalonzo akikuendorse huku wapi, huku Eastern, maana yake ni kwamba wewe unawakiwa kushinda. Waluhya kwa miaka mingi wamekuwa wako stable, sio kwamba hakuna ukabila huko kwa Waluhya, lakini wamekuwa wako stable sana, huwa kura zao pamoja na ukabila huwa wanasemekana. Hata ukiwa Kenya wanasema kwamba bloku za Waluhya huwa kuziamini huwa ni ngumu sana, bloku za Waluhya kuziamini huwa ni ngumu sana. Lakini unakumbuka kipindi cha Saitoti akiwepo marehemu Saitoti, bado alikuwa na uwezo, alikuwa na command sana kwenye Masai Land. Sasa hii ni hatari kwa Wakenya, japo sisi tunapokea ushauri wao, hii ni hatari sana kwa Wakenya. Sio kwamba Tanzania hivi vitu hakuna, hivi Tanzania hivi vitu vipo. Kabla ya Magufuli, mambo ya ukabila na ukanda Tanzania ya kuwepo, na nakumbuka CCM wamejaribu sana kulifanya hili, wamefanya sana siasa kuigawa nchi kwa staili hii. Nakumbuka Maria alisema hapa mwaka 2010 wakati Dr. Slaa anagombania urais na Kikwete, wakati huo Chadema inaanza kuwa strong, kulikuwa na message kwamba Chadema ni chama cha Katoliki, kama unakumbuka, chama cha Katoliki, chama cha Kikristo, chama cha nini.
Ndio. Ndio.
Na kipindi kile ilianzishwaga movement moja inaitwa Islam ndugu yake Islam.
Ndio.
Niliongea mimi bungeni na nilipresent baadhi ya kesi za ushahidi, wakanipa siku 7. Nilimwambia na Makinda, siku 7 ni nyingi, nipe lisali moja niende chumbani nirudi hapa niwaletee. Lakini baadaye iliundwa kamati ndogo, wakamwomba na mwenyekiti waone kwanza hizo CD. Walivyoziona hizo CD na wakina Lukuvi walitaka kuziona, hawakuwahi kuniomba ushahidi, na Mama Makinda aliniambia, basi mwanangu, mimi sitakudai ushahidi, aishie hapa, tusivuruge nchi. Kwa hiyo Tanzania pia wakati wa uchaguzi unapokuwa mgumu hivi vitu vya wakina Nape walitumia sana, wakina Nape, wakina Januari walifanya sana hizo kampeni. Kampeni zilifanywa mbaya sana kwenye misikiti kipindi hicho, kwa Chadema hiki chama cha kinani, wakina Makamba babake Januari mwenyewe, hiki chama cha nini. Lakini wakati huo huo nakumbuka 2005 wakati wa nafikiri wakati wa Mkapa ni 2005, no, mwaka gani ule, wakati wa Maita ni IGP.
2000.
Wakati Maita ni IGP, CUF ilikuwa na nguvu sana.
Ndio.
CUF ilikuwa na nguvu sana, lakini walipoona CUF ina nguvu, IGP Muislamu Omar Maita akawakaagiza kontena moja wakashusha kama mapanga na manini, wamefunikwa vitambaa vyenye maandishi ya Kiarabu, wanasema hawa ni Waislamu wamepanga kuja kuua Wakristo. Chama cha CUF ni chama cha Kiislamu. Wakakisema vibaya sana. CUF hakufanya bidii kubwa sana kupambana na hiyo propaganda. Kwa hiyo propaganda iliweza kuwaumiza sana CUF katika mikoa ambayo ilikuwa ina community blocks nyingi za Wakristo. Kwa wale CCM walifanya wakati wa kina Maita Mkapa, walifanya wakati wa Kikwete, wakati wa Magufuli vile vile. Nataka niwaambie Wakenya kwamba tatizo kama hili tunalo, lakini linashindikana sana na linapata wakati mgumu, lakini nafikiri limejaribu sana kuingia katika siasa za Tanzania. Wakati wa Magufuli sasa wakawa kuna mgombea mwenye nguvu Chadema Mkatoliki, alafu naye mgombea wa wakati wa Magufuli mara ya kwanza wakawa wagombea wote ni Wakristo. Wanafanyaje propaganda zao? Wakashifti hao watu kutoka katika propaganda ya udini ya dhehebu ya udini, wakaenda kwenye propaganda ya dhehebu. Kukawa kuna propaganda na ujinga mwingi wa kampeni ya Ukatoliki na Ulutherani. Maria, sijui kama nakumbuka kwamba Lowassa ni Mlutheri, kwamba Lowassa ni Mlutheri, kwamba ni Mlutheri.
Naikumbuka. Ndio. Ndio.
Kukawa kuna kampeni ya Mlutheri na kampeni ya Mkatoliki. Ile kampeni haikupata sana msingi mkubwa kwa sababu Lowassa vile vile alikuwa amejijenga sana kwenye madhehebu mbalimbali, lakini waliishia kuiba kura kwa nguvu na kiuni. 2020 sasa Magufuli Mkatoliki, Lissu Mkatoliki. Nafikiri Magufuli alianza kunotisi hicho. Actually sio yeye, nafikiri watu wake wa system wakambadilishia utaratibu. Kampeni ya 2020 Tanzania ikawa ni kampeni ya ukanda, kwa sababu Magufuli alianza kufanya siasa za ukanda, uteuzi wa kikanda, uteuzi wa kikabila bila kuona aibu kabisa. Sasa zikaanza kufanyika kampeni za kikanda kwamba kaskazini wasubiri kwanza, wakijua nosi pamoja na kule sauzi. Wakati anaongelea maneno aliyaongelea kusini, na watu wengi hawajui kwa nini waliongelea kusini. Maria, sijui kama unafahamu kwamba block kubwa ya Chadema ina nguvu kubwa kusini kuliko mahali popote Tanzania. Sijui kama hata unajuaga hilo.
Hapana, sikujua.
No, Chadema ina nguvu sana kubwa sana mikoa za nyanda za juu kusini kuliko mikoa ya kaskazini. Kwa ile statement kule ilitolewa kimkakati. Chadema ina nguvu sana Mbeya, Chadema inaweza ikawa ina nguvu Songea kuliko Arusha mjini. Can you imagine that? Lakini hayo maeneo hakuna media za kutosha za kuzurusha masuala mengi sana ya vyama vya upinzani compare na mikoa ya kaskazini kama Arusha, Moshi, Dar es Salaam labda na Mwanza mjini.
Wow. Ndio.
Kwa ile statement ilitolewa makusudi kwamba kaskazini subiri kwanza. Kwa kuna kampeni za ukanda, kampeni za Wasukuma ni block kubwa, zikaanza hizo kampeni za kutafuta kura kwa kutumia block za kikanda Na blog za kikabila na ndio ikatengenezwa Sukuma Gang. Unakumbuka kina Gwajima walirusha kabisa klipu na huyu ambaye sasa hivi ni huyu ambaye sasa hivi ni IGP akiwa ZDCO alimuita Gwajima akasema tumemuoje, tukamwambia aache kueneza siasa za kikabila.
Ndio. Na makabrasha. Ndio.
Hata niambie mchungaji ama askofu aliyekuwa anaeneza siasa za ukabila na anatengeneza magrupu ya Kisukuma, na mimi mengine niliingia au kujua nimeingia, wanahimiza, wanasema msihawa hawa Wachaga wakienda Krismasi huko wanakaa vikao, wanaongea Kisukuma, wanaongea. Sasa Wasukuma wa Chadema wako wengi, wakajaribu kurecruit, ndo wakawachukua kina Mashinjo wakaingia kwenye hiyo Sukuma Gang. Mawazo alionywa, akiendelea Mawazo atapotea, wakampoteza Mawazo.
Ndio, nakumbuka.
Mawazo alionywa kabisa, aliambiwa wewe unakaa na hao Wachaga watakusaidia nini? Mawazo alikuwa anatumia message, Mawazo akauawa. Kwa hiyo kuna siasa chafu sana za kanda ya ziwa dhidi ya nchi nzima, lakini wakawa vile vile wanajaribu kuona kanda nyingine zinakwenda against na Northern Zone, wakiamini kwamba chama cha Chadema msingi wake ni kanda ya kaskazini. Kwa hiyo huu upumbavu uko katika siasa za Afrika Mashariki kote, kwamba wanapozidiwa wanatumia ukabila ama udini, na miaka inayokwenda hii, na kuhakikishia mimi kampeni za Tanzania, kama Mama Samia atakuwa rais, ni bahati mbaya sana mimi kusema maneno haya, lakini nafikiri nasema kama atakuwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, na kama unafanya uchunguzi utaona itatokea tena kampeni za kugawa taifa kutumia udini, na hiyo imeshaanza na inafanyika sana na zimeshatengenezwa network. Tuko tunafahamu na tunazikemea, na ndio sababu tunasema kama hapa. Kwa hiyo kwamba tatizo linalo wa Kenya tunalo pia sisi, tunalo pia sisi. Na sisi miaka ya nyuma alikuwa serious sana, lakini CCM wamekuwa wakitumia sana kutengeneza kura zao, wasione riski yake na hatari yake. Na ndio sababu hii issue kwamba rais akiwa Muislamu miaka 10, basi baada ya miaka mingine 10 atakuwa rais ni Mkristo, ama makamu wa rais akiwa Mkristo basi rais hivyo. Hiyo ni sensitivity ya ukabila, kwa sababu kama nchi haina sensitivity ya ukabila na ukanda, hiyo haiwezi kuwa subject. Subject itakuwa ni potential ya mtu tu, uwezo na skills za mtu juu ya kuongoza nchi. Hata unavyogawa uwaziri, unavyoona wakuu wa mikoa, unavyoona ma RC, ma DC, unaona kabisa kuna sensitivity ya ukabila, kwamba tukimweka huyu mkuu wa mkoa tunaangalia sasa mawaziri watoke wapi. Unasikia tutoe kanda ya ziwa labda wawili, tutoe kanda ya kati wawili, tutoe kanda ya wapi, kanda ya wapi, kanda ya wapi, kanda ya wapi. Sasa unajikuta kwamba una ministers ambao hawana wana vyeti vizuri, ni PhD holders, lakini hawana potential, hawana skills za mambo ya hawana skills za mambo ya creativity, na hawana skills za kuongeza ya mambo ya administration. Kwa hiyo unakuta una baraza la mawaziri balanced based on tribal or zones ambalo halina uwezo kabisa. Ni kweli wana vyeti walivyofanyiwa uhakiki na watu wa idara, watu walionekana wamesoma, ni PhD holders, ni kama wakina Kabudi, lakini wanapokuwa sasa kwenye vikao vya kusaidia nchi wanakuwa hawana uwezo wa kusaidia nchi kwa sababu walichaguliwa kwa dini zao na walichaguliwa kwa ukanda wao na kabila zao. Na urais ni hivyo hivyo, kila baada ya miaka 10 CCM wameweka sasa utamaduni, sio haiko kwenye katiba yao nafikiri, ila ni utamaduni, kila baada ya miaka 10 kama alikuwa ni Mkristo basi atakayefuata ni Muislamu. Hiyo ni sensitivity ya kwamba na sisi bado tuna practice siasa za ukabila, lakini Kenya wao wako more solid. Yaani Kenya Raila kimwendozi, yani ukimpinga Raila Kisumu huwezi kupata kura hata moja. Ukimpinga Ruto huku Kalenjin utapata kura. Ukimpinga Kalonzo vile vile utapata wakati mgumu sana. Na wanaojaribu kutoboa kwenye maeneo kama hata ya Eastern ni wale watu ambao wamesimama kwa miguu yao kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo tuna tatizo Afrika Mashariki kwa ujumla kwamba la kama Kenya. Sasa uchaguzi wa Kenya, kwa hiyo Kenya kuna mafanikio Kenya wameafikia kwa sababu mobilization zao zimekuwa kwa blocks. Yaani leo kwa mfano Raila kuna wakati alisema hakuna kutumia Safaricom, hakuna kutumia maziwa ya kina Uhuru, hakuna kutumia vitu gani vya Mario, nakumbuka yale mafuta ya Bidco. Safaricom akatoa statement, Nyanza walipata hasara ya over billions of money kwa sababu statement ile ilifanywa kazi Nyanza, nafikiri na baadhi ya sehemu za Eastern.
Yes.
Sasa hizo kwa upande kwa sehemu chanya hizo zimewasaidia, lakini mafanikio madogo ukilinganisha na athari zake, kwa sababu Unaona in the future mtu ambaye ni bilionea lakini ana mamlaka, ana uwezo, na ndio hizi complain ambazo wataziface wa Kenya baadaye, hatari watakazoface wa Kenya baadaye, anaweza akawa rais kwa kuunganisha tu makabila matatu ama makabila manne. Anafikiri hii beri ya Wakenya na hii changamoto lazima waivuke, na waivuke kwa sababu ya future ya watoto na watoto na watoto wao. Vinginevyo yale mambo yaliyowakuta kipindi cha mwaka nafikiri 2007 ile yatakuja kuwakuta tena. Ni kama tu ameyaweka mahali kuponi, lakini style wanaokwenda nayo hii sio sawa sawa sana, kwamba unaona mgombea anapata mahali kula sifuri, alafu mwingine anapata kura 350, alafu bezi ni kabila ama bezi ni kitu gani? Hii ni kitu ni mbaya sana kwa uchaguzi kwenye siasa za Kenya. Sasa sisi tutafanya vizuri zaidi kama wananchi wataamka. Sasa Kenya awareness imekuwa kubwa kwa sababu ya hizo blocks zao ambazo viongozi wao wana command, ni kama viongozi wa kimila, ni viongozi wa kisiasa, lakini kimsingi wana behave kama viongozi wa kimila ama machief. Sasa sisi wananchi wataamua tuwe na aina gani ya uchaguzi, na bahati mbaya CCM watakuwa wamejifunza hii transparency ya uchaguzi madhara yake. Nasema madhara yake kwa sababu kwao good governance ni madhara, yani kitu kibaya kwao. Wataambiana, watakubaliana tuwe na aina tume gani ya uchaguzi, na walikuwa wamepeleka watu wengi sana. Nafikiri ile Twitter ya Miguna haikuwa Twitter bahati mbaya. Nafikiri kuna vitu watakuwa walikuwa wameambiwa tu vingi, walikuwa wamepeleka watu wengi sana wajifunze. Sasa CCM tuna leo ni mwaka 2022, mwakani tunaingia kwenye mudi ya uchaguzi wa local government, na hiyo ndo take off ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Hatujaanza kuongea habari yoyote kuhusu katiba. Sasa ndio unajiuliza sasa, kwa mfano ukiwa na tume huru ya uchaguzi alafu una katiba ambayo haimpi mamlaka mkurugenzi wa tume. Angalia maneno aliyosema Chebukati, anasema kumekuwepo na intimidation, lakini kwa mamlaka niliyopewa na mamlaka niliyowapa kuilinda katiba, maana yake walizuia mianya kisheria ya intimidation ku work.
Ndio.
Na mwisho kabisa strategy ikawa ni wale wanne wa walk out. Na mtu mmoja hapa amesema vizuri sana, hata wakienda mahakamani, kuna mtu hapa amefanya sijui ni mwanasheria wa Kenya, sijui ni Kenya ama ni nani, anasema anataka kuona ni ground gani wataenda nazo mahakamani, kwa sababu kulikuwa hata wasinge walk out, kulikuwa hakuna namna Chebukati according to the law asingeweza kutangaza rais ambaye ameshinda.
Ndio. Ndio.
Sasa hatari kubwa ni kwamba, hatari kubwa kwa kwetu sisi ni kwamba CCM wameona ile transparency. Wakina Jakaya walikuwa kule, wakina Mahera walikuwa kule, nafikiri TISI itakuwa lituma watu wengi tu kule kwenda kufanya study, na wameona government imekuwa defeated. Kwa sababu government yote, states yote, unakumbuka Uhuru Ruto alivyokuwa anadharauliwa na mamlaka za Kenya. Kuna wakati Ruto alikuwa ni kama diwani, hata diwani angepata heshima, alikuwa ni kama diwani kwa kweli, na hiyo amepata kura nyingi sana za sympathy.
Ndio.
Ukiangalia behavior ya polisi Kenya kwa Ruto, ukiangalia kina Matiang'i walivyokuwa wanaongea dhidi ya Ruto, ukiangalia wabunge walivyokuwa wanaongea dhidi ya Ruto, kila mtu alikuwa anamtukana vice president kama alivyokuwa anataka, na haikumkwaza rais wa Kenya. Sasa kwa namna hiyo kulikuwa, ukiniambia Ruto ameingilia mifumo na ameiba kura wakati states haikuwa nyuma yake, ni jambo gumu sana. Uchaguzi unaweza mlinzi wa uchaguzi ni serikali, na deep state yote ilikuwa iko na Raila. Raila amefanya kampeni na serikali. Ruto kwenye uchaguzi alikuwa kama mpinzani, na ndio maana unaona hata watu wengi across the border all over wana sympathize na mtu ambaye alikuwa ni vice president badala ya kusympathize na gwiji la harakati za Kenya na Afrika ambaye ni Raila. Ni kwa sababu Ruto alichukua direction kama ndio opposition na Raila akawa kama yeye ni sehemu ya government. Kwa watu wakafeel kwamba kuna betrayal imefanyika dhidi yao na Raila, na kuna kura za adhabu nyingi sana hasa Nairobi na Mombasa. Nafikiri kuna kura za confusion vote zimekuwa ni nyingi sana. Sasa Tanzania uchaguzi hautakuwa si inategemea nia njema sana kwa mtu ambaye anataka good governance na kuona maisha ya wajukuu, ili rais aamue sasa tunakwenda kwenye tume ambayo ina transparency.
Lakini kama haitakuwa hivyo, tutakuwa na wakati mgumu zaidi, takriban sawasawa na mwaka 2020. Lakini tunaweza tukauvuka wakati mgumu kama ujasiri wetu uta ignore death na mateso, yani kwamba no matter what, hapa mkituibia kura hapata tulia, hapata kalika, tutaidai haki yetu kwa gharama yoyote ile. Nafikiri mpaka tuoneshe hiyo sense, then tunaweza tukapata katiba nzuri ambayo itakuwa na mahakama huru na vile vile ambayo itakuwa na tume ambayo itakuwa na transparency, lakini vile vile itakuwa na itatengeneza sheria zitakazowalinda watakaosimamia hizi katiba. Unamwona Chebukati, behavior ya Chebukati, mimi nilikuwa naangalia behavior ya mwenyekiti wa tume jinsi ambavyo walifukuza kwanza wale wanasiasa pale Boma, afu akaambia polisi toweni hao wanatusumbua sumbua hawa. Tanzania kwenye uchaguzi polisi anakuwa na mamlaka kuliko returning officer. Yaani mtu wa dola Tanzania anakuwa na mamlaka kuliko returning officer. Sasa sisi cha kufanya ni kuendelea kuhamasishana na kufundishana na kupeana elimu na tufuatilie uchaguzi wa Kenya mpaka mwisho. Wanakwenda nafikiri watakwenda kotini. Nafikiri hata mimi na uhakika kabisa kwamba watakwenda kotini, na kama watakwenda kotini, na watakwenda kotini kwa sababu hata statement ya Ruto kwamba tutafanya kazi pamoja, nyie mnatakiwa mwassume role yenu kama vyama vya upinzani kwa kuikosoa na kuirekebisha serikali. Maana yake unazima room ya watu kuendelea kuwa beneficiary wa serikali iliyopo, kitu ambacho kinaweza wakataka kuona kwamba tutakuwa nje ya power kwa muda mrefu na tutakuwa na wakati mgumu, kwa sababu Ruto sio mtu pia wa kupima pima, ni mtu focused sana. Hata kushinda uchaguzi ni mtu focused sana, huwezi kumwandamine kabisa. Ni mtu mzembe tu wa kufikiria, anaweza akafikiri kwamba huwezi kumwandamine Ruto kabisa alivyocheza karata yake, na hata kumzidi Raila wa bunge kwa chama, yani kwamba UDA chama ambacho kina 6 months ago kumshinda ODM kura, na wakati ODM ilikuwa ina backup ya rais ambaye yuko sitting president, huwezi kuandamine kabisa focus yake na commitment na strategy zake katika uchaguzi. Kwa Kenya ameongea kuhusu pesa. Uchaguzi wa Kenya bila pesa ushindi uchaguzi. Ni uchaguzi, mimi uchaguzi huu Maria, wewe nafikiri unafahamu Kenya kulikuwa na helikopta ngapi? Kulikuwa na caravan ngapi?
Ndio,
Uchaguzi wa Kenya ni very expensive.
nyingi sana.
Ni very expensive.
Yes.
Nafikiri mbunge mmoja Kenya anaweza akatumia gharama ya wabunge 15 Tanzania mpaka 20. Yaani Tanzania mbunge anaweza akashinda kwa milioni 5, milioni 10, milioni 20, milioni 30, milioni 40 kwa kuanza. Yaani mbunge kabisa Tanzania akiwa na take off ya milioni 20 anaweza akaanza kampeni na akatingisha, na ndio sababu unakutaka Tanzania wewe ni image wa bunge vijana wengi wengi sana. Sasa hii ni mbaya sana kwa Wakenya. Maana yake ni kwamba potential zitakuwa based on capital. Kama una hela, maana yake ni kwamba huwezi kuwa kiongozi Kenya. Maana yake ni kwamba na magavana wanaochaguliwa na wabunge wanaochaguliwa na
Yeah, tumepoteza kidogo Lema.
kama watakuwa na ambition, yani maana yake ya chaguzi zinazokuja, maana yake ni kwamba itabidi watafute pesa, na mtu asikudanganye, gavana hana mahali pa kutafuta pesa zaidi ya kwenye hiyo constituency anayoiongoza. Maana yake 10% zitakuwa nyingi kwenye tenda za kuboresha mabarabara, kufanya nini. Kwa corruption inaongezeka sana unapokuwa na uchaguzi ambao ni very expensive. Ukiwa na uchaguzi wa ghali sana, unatengeneza room kubwa sana ya watu kutafuta corruption, 10%, 20%, ama viongozi walioko serikalini kufanya partnership. Sasa governor akirealize kwamba mbunge akishtuka kutakuwa na shida, maana yake inaweza ikawa inakuwa formed company, inakuwa ina mbunge, inakuwa ina senator, ina woman huyo repra, na pamoja na governor mwenyewe, wanaweka majina yao, wanaweka majina yao, wanafanya kazi, wanakuwa wanagawana profit. Hii inaweza ikaipeleka Kenya kwenye wakati mgumu zaidi, na wasiwasi wangu ni huo kwamba corruption ya Kenya itajengwa sana na gharama za kutumika katika uchaguzi wa Kenya. Kenya ni unaweza ukapenya kwa bahati mbaya sana kama una pesa uchaguzi, kama una pesa. Na wananchi wa Kenya lazima hii kitu waikatae, ili wawafanye watu wao kuwa humble na watu wao kufikiria kwamba election sio lazima uwe bilionea, na unaweza ukawa governor, unaweza ukawa nani bila hata kuwa na mamilioni ya fedha.
Watu wenye pesa ndogo kuwa viongozi Kenya ni shida sana, japo hiyo inakuja Tanzania, Maria, inakuja Tanzania slow by slow, na ndio maana unaona hata watu wenye ambition za kuwa marais wataanza kutafuta, wanatafuta hata wawekwe kwenye wizara ambazo wanaweza wakatengeneza kasi mbalimbali, they put money somewhere, wanaanza kutafuta donors kwa ajili ya kuwafund. Ni riski pia kwa security ya nchi kwamba kama nyie fedha zenu za uchaguzi mnaweza mkawa mnazichukua Uarabuni, mnazichukua wherever, mnazichukua Marekani, mnazichukua wapi, ni riski sana pia kwa uchaguzi. Maana yake lazima mje muinitiate deal kwa ajili ya wale kupata faida. Ndio hiyo unaona mikataba itakuwa ya ovyo. Utasikia watu wanafukuzwa Serengeti, utasikia watu wanafanya nini, kwa sababu pengine mna deni na wale watu huwa mwalipi cash, huwa mnawalipa project. Hii ni mbaya sana kwa Kenya kwamba gharama za uchaguzi, na ni msingi mkubwa sana wanapaswa kufikiria wa kutengeneza sheria zitakazoguide masuala ya matumizi ya fedha katika kampeni zao. Vinginevyo matajiri tu na ndio watakuwa wanakuwa viongozi, na hata hao hustlers, hata wanaitwa hustlers ambao wameshinda ubunge na wapi, ni hustlers by names, by the backgrounds, lakini sio hustlers by the current position. Kwa current position ya hawa watu ni millionaires, ni billionaires, na unakuta they get into power wakiwa very normal. Sasa hata ukifanya lifestyle auditing unapata shida sana, na hii italeta shida sana katika siku za usoni mwa serikali ya Kenya na Tanzania pia. Naona inaanza kuja kwamba kama una pesa uchaguzi wenu utakuwa ni mgumu sana. Sasa Maria, kwa kumalizia niseme tu kwamba sisi tumekwama wapi? Culture yetu kama wananchi, culture yetu kama wananchi. Mpaka utakapompenda jirani yako kama unavyopenda nafsi yako. If you don't love your neighbor kama unavyopenda nafsi yako, huwezi kuelewa maneno tunaongea hapa. Lazima tubadilike, watu wapunguze uchawa, ifike mahali concern ya nchi iwe kubwa kuliko concern ya political parties zetu, na kwamba walioko madarakani wajue kwamba tomorrow haitawa favor kwa sababu chama chao kiko madarakani. Wajue tomorrow itawa favor kwa sababu righteousness na justice ina nini, inatawala. Hiyo ndio itamfavor mtoto wa mtoto wa mtoto wa Mkapa. Hiyo ndio itamfavor mtoto wa mtoto wa mtoto wa January Makamba. Hiyo ndio itakayomfavor mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Lakini kama hivyo vitu havipo, hivi vingine wanavyojaribu kuvitengeneza ni temporary. Watakuja wakina Sabaya wengine kwenye mifumo yao, watakuja wakina Magufuli wengine kwenye mifumo yao, watakuja watu mapolisi wengine wanaua kwenye mifumo yao, na hali itakuja kuwa mbaya sana katika siku za usoni. Tujifunze wapi tumekwama wapi? Maria anasema tu kwamba ni awareness ya wananchi, lakini Wakenya hongereni, mmekuwa na uchaguzi mzuri. Nirudie tena kusema kwamba hakuna Mtanzania ambaye afahamu role ya Raila. Sisi Raila tumefanya naye kazi kama Chadema, tumefanya naye kazi wakati wa bunge la katiba, personal tunamfahamu, tumefanya naye kazi na wabunge wake wamekuja kule Aishi Hoteli, tulikuwa tunatengeneza masuala ya katiba mpya Tanzania, walikuwa wanatushauri, walikuwa ni consultant wetu na tunamheshimu kama baba wa demokrasia. Tunaamini kwamba mafanikio ya Kenya yote hayo, mahakama huru, tume huru, pamoja na hiyo vibe iliyopo ya taasisi za vyombo vya habari kuwa huru, haya mambo yote yasingewezekana bila struggle ya Raila. Lakini Biblia inasema atakayeokoka mpaka atakayevumilia mpaka mwisho ataokoka. Nafikiri hapa mwisho pengine strategist wake walimwambia mzee, sasa unaona umri unakwenda, na hawa kila mara wanakuibia kura, hebu jaribu kufanya partnership na government uone kama wanaweza wakakuelewa. Nafikiri aliitazama kama strategy, lakini kwa kweli imemgharimu sana. Nafikiri Raila angesimama mwenyewe na Uhuru akabaki neutral, nafikiri Wakikuyu wangempigia kura zaidi Raila kuliko ambavyo imetokea sasa. Nimeliona hilo ni tatizo kubwa sana, na ukijua kwamba kulikuwa kuna shida kwenye huko Central ni pale hata alipopiga kura Martha Karua, kwenye kituo alichopiga kura Uhuru nyumbani kwao, watu wamempigia Ruto, manake kulikuwa kuna hiyo element ya hapana, things are not okay, tutakuja kuonekana sisi wa Kikuyu hatuwezi kufanya partnership na mtu. Nafikiri Raila angesimama mwenyewe na Uhuru akasimama neutral, lakini akaonyesha kutu kwamba amtrust Ruto, lakini asionyeshe upande, nafikiri uchaguzi Raila angeshinda kabisa. Wakikuyu wangeweza kusema bana, huyu mtu ametoa hii nchi mbali, hata hii democracy tunayoenjoy today ni kwa sababu yake. Hiyo naiona kabisa. Kwa hiyo wana ODM poleni na poleni sana, lakini tunawatakia mema huko mahakamani mtakapoenda. Lakini vile vile ingekuwa ni riski kubwa kwa watu wengine tunaofikiria chanya kuhusu mageuzi, kwamba Raila angeshinda kwa chini ya mwamvuli wa deep state, ilikuwa inatuma message, na nafikiri wengine ndo wanafikiria hivyo, ingetuma message ya across the border kwamba Raila amepigania Kenya for the last 40 years ago, ameenda kuna uchaguzi mara kadhaa akiwa akiibiwa kura na amekuwa akishinda urais, lakini matokeo yanabadilishwa. Sasa kama this time Raila angeshinda, ilikuwa ni message ya across the border kwamba ukiwa mpinzani Afrika Mashariki unaweza ukashinda tu kama deep state itakuwa nyuma yako. Ingekuwa ni message na presidency mbaya sana kwa siasa za Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo inaweza ikawa ni bahati mbaya yenye baraka kidogo ya kwamba tufike mahali tusizi abandon principles kama ambavyo Hichilema alistand tall. Hichilema naye alifuatwa kwenye mambo haya kama handshake. Alifuatwa Hichilema Zambia, Lungu baadaye alianza kutaka kuongea na Hichilema, mimi na marafiki wa bunge kule Zambia, lakini alisema hapana, hebu tuendeni mpaka mwisho tukiwa defeated, lakini tusimame kwenye principles. Nafikiri hilo pia tumepata kujifunza kama Chadema na kama vyama vya siasa kwamba wananchi sio wa kuwachukulia poa, na wanaona, wanatazama sana, wanatazama sana. Kwa hiyo lakini kama kuna principles zozote ambazo tunazikiuka, basi kila mwananchi aseme bana, hizo principles mnazozigeuka basi minus me, yani mimi nitoeni, mimi sitakuwa pamoja na ninyi. Hilo nafikiri ni funzo kubwa sana kwamba watu wanaona na atakayevumilia mpaka mwisho ataokoka. Asante Maria.
Shukran sana, asante sana Lema kwa mchango mzuri na ni summary nzuri umetoa, ikiwa na maangalizo pia kwa ajili ya wote, sio tu wa Tanzania lakini hata kwa upande wa Kenya, kwani angalizo hii pia ni muhimu pale ambapo tunakuwa tunajadili mifumo ya uchaguzi wazi pamoja na vyombo vya habari. Kuna mchangiaji mmoja amenitumia tu message, amesema kwamba uchaguzi wa Kenya ni kengele inayolia kwa viongozi wanaokandamiza vyombo vya habari na hata kuweka sheria ngumu. Akasema tumeona vyombo vya habari Kenya vimekuwa vinaripoti kwa nafasi yake pasina kuingiliwa maudhui yao, na inathibitisha kwamba sheria zao ni bora na zinasimamiwa na chombo ambacho ni huru. Pia mhusika ameeleza vipengele mbalimbali, lakini amesema kutokana na muktadha wa habari wenzetu.